Tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Siri Iliyojificha, huku mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti MC. Nami naitwa Ibrahim Kalage kutokea hapa Stori za Mambo. Unaweza kunipata kupitia 0713 88 23 52. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale mke wa Juma alienda kwa mganga ili kupata ufumbuzi wa tatizo lake. Je, nini kiliendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu ya 10 ujue nini kilichoendelea. Nikuombe pia ubonyeze alama subscribe ili kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine zote kutokea hapa Stori za Mambo. Karibu. Sasa kama hataki niolewe ndio ananifanyia hivi jamani? Naona kama anamtesa mwanae. Aliuliza mke wa Juma. Mchawi siku zote haoni hilo. Yeye kazi yake ni kukomoa tu. Kumtesa mwanae ajali kabisa kuhusiana na hilo. Ulipokuwa wewe mjamzito alikutupia uchawi ambao ulisababisha uzae mtoto wa aina ile. Sasa nisaidie basi mganga. Kukusaidia mbona ni kazi rahisi. Kwanza itabidi ulete 50,000 hapa. Ukilipa hiyo nitakupa dawa ambayo utaenda kuitumia kwa mumeo. Na hiyo hiyo dawa itabidi ukamnyoshe mtoto wako. Kuhusiana na hiyo 50,000 mbona sio shida? Mimi nitakupatia, lakini japo maisha yangu ni magumu. Ila sina jinsi, nitalipa tu hiyo 50,000 ili maisha yangu yaweze kuwa mazuri. Haya, hebu iweke katika chungu iko hapo. Aliongea yule mganga akimuonesha mke wa Juma kile chungu ambacho alitakiwa aweke zile hela. Mke wa Juma naye bila yana aliingiza mkono katika maziwa yake na kutoka na hela. Alizihesabu akaweka kwenye kile kichungu 50,000 kama alivyoambiwa. Tayari mganga, nimeshaweka. Sawa basi. Sasa chukua hii dawa, utakuwa unakunywa na kuogea. Na hii kampe mwanao awe anakunywa na kuogea. Hapa nadhani tushamalizana. Na unapotoka hapa hebu simama na urudi kinyume nyume hatua 10, kisha na ugeuke na uende. Aliongea yule mganga. Mke wa Juma alifanya kama alivyoambiwa. Alirudi kinyume nyume hatua 10, kisha akageuka na kuondoka zake. Baada ya kutoka kwa mganga, mke wa Juma akili yake ilimtuma kwenda kwa mumewe. Kwa kuwa ilikuwa ni mchana, ilibidi asubiri magari yaliyokuwa akitoka Dar na kwenda Songea. Alielekea stendi kusubiri yale magari. Wala hakupita muda mrefu, alipata gari la kwenda Songea. Alipanda na safari ya kwenda Songea ilianza. Ndani ya gari lile alikaa siti moja na mama fulani hivi kama mtu mzima ambaye alikuwa akionekana mwenye mawazo sana. Shikamoo mama, alisalimia mke wa Juma. Marahaba mwanangu, habari yako? Nzuri tu mama, unaonekana mwenye mawazo, nini tatizo? Mwanangu acha tu, ni dunia ina mambo sana. Nimepewa taarifa mwanangu kajifungua mtoto wa ajabu. Eti mtoto anamkia, na kinachonishangaza sio yeye peke yake, na rafiki yake naye hivyo hivyo. Na pale hospitalini unasema kuna watu wengine waliwahi kujifungua watoto wa aina ile ile. Mama, pole sana. Yaani uchawi umekuwa mwingi sana siku hizi. Yaani binadamu sijui wamekuaje, ila Mungu ni mkubwa, yote yatapita mama. Aliongea mke wa Juma. Moyoni mwake alipata amani kidogo jamani. Taarifa ile ya kuwa kuna watu wengine walijifungua watoto wenye matatizo kama ya kwake ilimpa matumaini kiasi fulani hivi. Walisafiri hatimaye wakafika. Mke wa Juma moja kwa moja akaelekea nyumbani kwake. Kufika pale alimkuta mumewe akiwa amekaa nje ya nyumba yao akionekana kuwa mtu mwenye mawazo sana. Juma, mume wangu. Ah, we mwanamke, umefuata nini hapa? Alifoka Juma kwa ukali baada ya kumwona mke wake. Naomba uondoke hapa. Mimi na wewe hatuna uhusiano wowote ule. Ile siku umenitoroka na kuniachia mwanao wa ajabu hapa. Uhusiano wetu ulishaisha tokea siku ile. Ondoka. Mume wangu, usinifanyie hivyo. Mimi niliondoka kwenda kutafuta dawa kwa ajili ya mwanangu. Kuna mtu alitufanyia ushenzi ndio maana tumezaa mtoto wa vile. Nilikuwa lazima mimi niondoke nikatafute dawa mume wangu. Wewe, hebu acha masiara yako. Huyo mtu akutufanyia hivyo sisi ni nani? Alafu mbona sio sisi tu peke yake? Mbona kuna wengine nimesikia katika taarifa ya habari wamejifungua watoto wa ajabu kama sisi vile? Pamoja na kuwa kuna watu wengine waliozaa watoto wa ajabu kama sisi, ila ukweli unabaki pale pale, kuna mtu ametoroga mume wangu. Na hao wengine waliozaa watoto kama sisi wamerogwa kama tulivyorogwa sisi mume wangu. Kwa hiyo umesema dawa umepata? Ndio nimepata. Inabidi niwe nakunywa mwenyewe na nyingine pia inabidi nimnyweshe mwanangu. Umnyweshe mwanao kwani unajua alipo? Mwanao alishapotea katika mazingira ya kutatanisha hapa. Hapa nilipo niko peke yangu. Kapotea lini tena? Ni muda mrefu sana. Kadri Juma alivyozidi kuongea, hasira za kukimbiwa zikawa zinampungua. Mwishowe alikuwa mpole kabisa.
Mke wa Juma aliingia ndani na kuweka vitu vyake kisha akatoka nje kuendelea na mazungumzo na mumewe. Mume wangu, nishamjua mtu ambaye alikuwa anatoroga na dawa yake nimeshaipata pia. Hii dawa nitakuwa nakunywa na kuogea. Nikifanya hivyo sasa hivi hata nikibeba mimba itaenda vizuri tu. Sitazaa tena mtoto kama yule tena. Unasema unajua mtu aliyetufanyia ushenzi? Ndiyo namjua, tena namjua vizuri sana. Una uhakika lakini? Maana kwa jinsi alivyonitesa nikimjua huyo mtu siwezi kumwacha kabisa. Nitamuua kwa mikono yangu miwili. Tena nitamuua kwa mateso sana ujue. Maana alichonifanyia ni kitu kibaya sana. Yaani kama siwezi kukubali. Aliongea Juma. Mbona unataka kunitisha tena mume wangu? Kama unataka kumlipa kisasi kwa njia hii, mimi siwezi kukuambia kamwe. Ushauri wangu mimi kuwa huyu mtu aliyetufanyia huu upuuzi, sisi tusimfanyie kitu chochote kile. Sisi tumuonyeshe tu kwa vitendo kuwa tumemjua na hatuwezi tena. Mbona sijakuelewa? Kumuonesha kwa vitendo kivipi tena? Unamaanisha nini unaposema hivyo? Namaanisha tusimfanyie chochote ile tumuoneshe kwa kuzaa mtoto mwingine ambaye ni mzuri. Hapana mke wangu. Hapana. Yaani kwa tabu nilizozipata siwezi kumwacha hivi hivi. Kwanza unanipotezea muda. Niambie ni nani yule aliyetoroga? Naomba usigune hapa. Hebu niambie ni nani aliyetufanyia hivyo. Tena niambie sasa hivi kabla sijakasirika hapa. Juma alifoka. Yaani kwa jinsi Juma alivyokuwa amecharuka, mke wake hakuwa na namna jamani. Ilibidi tu umwambie. Ni mama yako aliyetoroga. Ameniroga mimi nizae mtoto wa ajabu kwa kuwa hanipendi. Unasemaje wewe? Eh? Aliongea Juma. Yaani taarifa ile ilimfanya Juma aishiwe na nguvu na kukaa chini jamani. Duh. Yaani mama alinizaa mwenyewe ananifanyia hivi kweli? Lakini haiwezekani. Kama sio yeye, kwa nini alikuwa anamchukia mke wangu? Bila shaka ni yeye, aliwaza Juma, kisha akasimama na kwenda ndani. Alichukua panga na kutoka nje. Sijali kama yeye ni mama yangu. Kwa upumbavu alinionyesha ni lazima nimuoneshe kuwa mimi sio mtu wa kuchezea chezea, aliongea Juma kwa hasira jamani. Ah, usifanye hivyo mume wangu, usifanye hivyo nakuomba. Ukifanya hivyo utanipa mimi matatizo. Usifanye hivyo mume wangu, nakuomba, nakuomba. Aliongea mke wa Juma na kwenda kujaribu kumshika mumewe. Alijaribu kumshika Juma, lakini Juma alimshika mkewe na kumsukuma chini kisha akakimbia kuondoka. Watu waliokuwa njiani walimshangaa kwa jinsi alivyokuwa ameshika lile panga na kukimbia. Lakini yeye akilini mwake hakujua hilo. Moyoni mwake alikuwa amevuja damu ya uchungu jamani. Kwa nini mama lakini? Kwa nini unamfanyia hivi mwanao? Kwa nini lakini? Kwa hili siwezi kukusamehe mama. Siwezi, ni bora ufe tu, aliwaza Juma. Kwa jinsi alivyodhamiria hakuwa na utani kabisa. Alipanga kweli kwenda kummaliza mama yake. Yaani alipanga kumuua mama yake jamani. Mama yake mzazi. Oh, salala. Kwa mbali aliona nyumba mama yake, alikimbia na kufika pale. Bila hata hodi alipiga mlango teke na kuingia ndani. Mwanamke mchawi uko wapi? Uko wapi? Njoo hapa haraka, aliongea Juma kwa ukali jamani. Akiwa anafoka kwa hasira alitokea yule mdogo wake ambaye alikuwa akiishi na mama yake pale nyumbani. Mama yuko wapi? Nakuuliza wewe. Mama yuko wapi? Alimuuliza kwa hasira mdogo wake. Yule dogo hofu ilimuingia jamani. Kitendo cha kumuona kaka yake vile kilimtisha sana. Yaani maisha yake yote hakuwahi kumuona kaka yake amechukia vile. Nakuuliza wewe, mama yuko wapi? Huku akitetemeka alijibu. Ayupo ameenda vikoba kwa mama Beni. Juma alitoka nje na moja kwa moja alielekea kwa mama Beni jamani. Kufika pale alikuta wamama wengi wamekaa chini wakiendelea na utaratibu wa vikoba. Bila hata kusubiri, Juma alimvamia mama yake na kuanza kumkatakata mapanga jamani. Oh. Mchawi mkubwa wewe, nakuua leo, nakuua. Aliongea Juma huku akimpiga mapanga mama yake maskini. Wamama waliokuwa pale walikimbia kwa uoga na wengine walipiga kelele kuomba msaada. Watu walifika kumshika Juma na kumzuia kuendelea kumpiga mapanga mama yake. Niacheni nimuue, niacheni nimuue huko, aliongea Juma huku akitetemeka kwa hasira jamani. Hali ya mama yake haikuwa nzuri kabisa. Haraka sana wale wamama wenzake wakamchukua na kumwaisha polisi. Alipewa P3 kisha kaenda hospitalini. Juma baada ya kuona mama yake ameshaondolewa pale, alijua kuna kesi kubwa itakayomkabili, hivyo alichomoka katika mikono ya watu waliomshika akakimbia. Polisi baada ya kumpa P3 mama yake na Juma walienda kumkamata Juma, lakini walimkuta hayupo tayari, ameshakimbia. Alikuwa ameshakimbia jamani.
Twende kwa Mage na Mariam. Mage baada ya kujifungua mtoto wa ajabu, akili yake ilianza kumuhisi vibaya Alfani kuwa na matatizo. Na ujamaa lazima atakuwa na matatizo. Kama mimi nimezaa mtoto wa ajabu na mpenzi wake Mariam naye kazaa vile vile, lakini huyu mwanaume ana matatizo, aliwaza Mage. Lakini mbona Mariam mimba ilikuwa ya kwake? Kama na Mariam mimba ingekuwa ya kwake, hapo ningeelewa. Lakini Mariam mimba haikuwa ya kwake, na Mariam alinidanganya. Itakuwa alinidanganya Mariam eh? Mimba yake lazima ilikuwa ya Alfani, ndio maana wote tumezaa watoto wa ajabu, aliwaza Mage. Yule mtoto sijui ningempeleka wapi jamani. Yeye ni afadhali hospitali walivyotaka wale watoto wabaki kwa ajili ya uchunguzi. Maana kama ningemchukua mbona ingekuwa balaa sana hii. Aliendelea kuwaza Mage. Lakini Alfani naye sio kumwacha, ni lazima nikamuoneshe. Haiwezekani ananizalisha mtoto wa vile mimi. Yaani anajijua na matatizo alafu anakaa kimya. Madhara yake ndo hayo. Naona sasa amenipa mkosi mtoto watu mimi. Aliongea Mage huku akitoka chumbani kwake na kuelekea getoni kwa Alfani. Mage alikuwa kama ana dukuduku hivi moyoni mwake. Aliamua liwalo na liwe. Akiwa kabla hajafika akakutana na Alfani akiwa anatoka getoni kwake. Wewe mwanaume subiri hapo hapo, mshenzi sana wewe. Subiri nikuchambe, aliongea Mage. Alfani alitoa macho kwa mshangao jamani. Usinishangae, unanishangaa nini? Wewe ni mshenzi sana ujue. Unajua kabisa uzazi wako una matatizo alafu unanipa mimba mimi. Unategemea nini? Yaani unajisikia raha sana nimezaa mtoto mwenye mkia eh? Mage alizidi kupopoma jamani. Alfani kila alipojaribu kutaka kumtuliza Mage alishindwa. Mage aliendelea kumporomoshea matusi mazito ya nguoni jamani. Na taarifa zile zilimfikia hadi Mariam. Mariam, kumbe mimba ya shoga yako Mage ilikuwa ni Alfani? Janet alimwambia Mariam. Acha utani Janet. Ilikuwa ni Alfani kivipi? Ndiyo, ilikuwa ni Alfani. Mage yuko kule kwa Alfani anamtukana na kumlaumu kwa nini alimpa mimba. Anasema Alfani ndio chanzo cha yeye kuzaa mtoto wa ajabu vile. Siamini aisee, ngoja niende, aliongea Mariam. Hapana, haiwezekani Mage akatembea na Alfani. Haiwezekani kabisa, aliongea Mariam huku akielekea sehemu ambayo Mage alikuwa akimletea vurugu Alfani. Yaani kufika tu pale ya kuamini macho yake, hakuamini kabisa alichokiona mbele yake. Maneno ambayo Mage alikuwa akiyaongea yalimfanya abaki mdomo wazi jamani. Yaani kumbe shoga yangu kabisa kipenzi alikuwa anatembea na Alfani wakati anajua kabisa Alfani alikuwa ni mpenzi wangu, aliwaza Mariam. Uvumilivu ulimshinda na yeye alimvamia Mage kwa matusi ya nguoni jamani. Aisee, wewe mwanamke kumbe ni mshenzi sana eh? Ulijifanya kuwa shoga yangu kumbe ulikuwa unamtaka mpenzi wangu. Wewe mwanamke malaya sana wewe. Yaani wewe umesababisha tumeachana, sasa hivi unajifanya kumtukana. Si umchukue ukaishi naye? Unamtukana ili iweje sasa? Unamtukana ili iweje? Aliongea Mariam. Msikilize huyu mwana idhaya. Mimi na wewe ni malaya? Mimi na wewe ni malaya? Malaya ni wewe uliotembea hadi na mwalimu Nombo ili upate maksi za bure, aliongea Mage. Kauli ya Mage kuwa Mariam alitembea na mwalimu Nombo ilileta taharuki jamani. Ilileta taharuki sintofahamu pale. Basi na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Siri Iliyojificha, huku mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti MC. Unaweza kumtafuta kule Facebook, anatumia Kuruti MC. Unaweza kwenda kusoma stori zake kali na tamu kabisa. Jina langu mimi naitwa Ibrahim Kalage. Unaweza pia kunipata kupitia 0713 88 23 52. Tukutane katika sehemu ya 11, moto ukiwa ni ule ule. Hebu niandikie pia kwenye comment hapo unaionaje simulizi hii. Chao.